Mchezaji ameshafika. Carlinhos tumempokea na wote tunamfahamu. Bahati nzuri tumemintroduce hapo na leo ametua rasmi, tumempokea. Ilikuwa ni safari ndefu ya kutoka Angola, flight yake ilipita Zambia, Zambia ikaja Ethiopia na sasa imetoka Ethiopia kutua leo katika viwanja vya Halali. Anaitwa Carlinhos, atakuwa hapa kuwahudumia wananchi.
Yes, Carlinhos, you speak English?
No, no, no speak.
French?
No, em português.
Portuguese. Yes.
Estou muito feliz por estar aqui na Tanzânia e espero dar o meu melhor para honrar a confiança que o clube teve comigo.
Anachosema ni kwamba amefurahi sana kuja Tanzania na ana furaha kuja kuwatumikia wananchi, na hii yote atafurahishwa zaidi wao kumpokea na mapokezi yawe mazuri. Amefurahi sana.
Naam, wananchi wenyewe wanaonekana. Haya bwana, wanasema siku ya kuolewa au ya kuoa huwa unapata watu wengi, lakini siku ndoa inavunjika unatoka mwenyewe na virago vyako. Leo siku ya mchezaji kuingia, umati kama huu, vibe nyomi inakuja hapa kukupokea, lakini siku ya kukuondoa, basi mchezaji unabeba virago vyako na utakuja peke yako hapo. Bwana vipi?
Safi sana.
Hongera sana, naona unafanya kazi nzuri ya kuhamasisha wenzako. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Nasolo Abdalla Ali Kipuli.
Nasolo, tuambie vipi hawa wananchi utaweza kuwatuliza?
Wananchi wanatulia siku zote, mwananchi hana tabu. Mwananchi anatulia, wananchi wakifika kwenye jambo lao hawana shida. Ndio maana unaona hapa wananchi wakiambiwa wasogee pembeni, wanasogea pembeni. Wananchi kwenye jambo lao halina tabu. Hii part 1, part 2 Jumapili.
Toka tuone picha kule. Carlinhos ndivyo anavyoondoka katika viwanja hivi ama viunga vya ndege katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Julius Nyerere. Na msafara huu unaondoka moja kwa moja kuelekea katika uwanja, katika makao makuu ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Na watu kama unavyojua ni wabishi kweli kweli, wanataka kwenda wakisukuma gari hilo. Na mabaunsa leo wanajitokeza, wanakuwa wengi tu, kwa lugha nyingine tunasema wapambe nao wanakuwa ni wengi wenyewe wakikuambia leo rudia rudia.
Tuna Nchimbinyo, tuna Faridinho, tuna Metanchinho, watalala safari na viatu mapema mapema.
Haya hii ndio Yanga. Wenyewe wanakuambia hiyo ndio Yanga yao. Unamuona kule Carlinhos, naamini mwenyewe atakuwa anashangaa, anasema he, hivi kumbe ndivyo mambo Tanzania alivyo. Kama nilivyokuambia, siku ya kuja ukiwa unaenda kwenye harusi, mnakuja wapambe wengi kwa ajili ya kusindikiza harusi hiyo, lakini siku ndoa ikifa, basi ujue unakuwa uko wewe peke yako.
Otinho, Savinho, Henho, Patrinho, Samunho, Yaya Wasapinho.
Kelele hizo za mashabiki waliojitokeza katika viunga hivi. Basi kwenda mbele. Ndivyo hivyo hali halisi ilivyo, na wakiwa wanaondoka katika viunga hivi. Nikwambie tu kwamba hivyo ndivyo shughuli ilivyokuwa katika maeneo haya Wananchi kama ambavyo unaona, sijui hatima yao watakwenda hivyo hivyo mguu kwa mguu mpaka makao makuu ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans, ambapo kule ndo mchezaji atakwenda kusimama na kutambulishwa rasmi kama walivyofanya katika wachezaji wale ambao walipita. Ndivyo hivyo ambavyo wanambamba kutoka katika viunga hivi vya uwanja wa kimataifa wa ndege wa Julius Nyerere. Langu jina Sports Lady Team Sokarugira wa Azam Sports.
Wape salamu mama. Kidigitali. Wape salamu.
Wape salamu Simba Afrika Yanga, tunafanya maajabu yetu hapa katika uwanja wa airport, tunaenda zetu makao makuu ya Dar es Salaam Young Africans. Hivyo hivyo nguvu moja.